Neno shekhe lisitumike. Aliulizwa Sheikh Uthaymeen, asaili muulizaji anasema, fadilati Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hal yasihu, je inasihi, kwa maana ni sahihi, an tutlaqa kalimata sheikh, kulitumia tamko hili la shekhe, likulli ahadin, kwa yeyote yule, minannasi, katika watu, wala siyama, na hasa hasa, anna hadhihi alkalima, kwamba neno hili asbahati muftashia, limeenea. Arju tawdihu laka dhalika, nataka yani upambanuzi wako. Ibn Uthaymeen akajibu anasema hivi, kalimatu sheikh, tamko la shekhe ni tamko ambalo fi lughati al-arabia, katika lugha la Kiarabu, la takunu, hailiwi, illa likabiri, isipokuwa kwa mtu mzima, imma kabiru sinni, ima kwa ule utu uzima wake ni umri, au kabiru alqadar biilmihi, au kwa sababu ya ukubwa wa elimu yake, au malihi, au mali yake, au ma ashbahu dhalika, au yale ambayo yanofanana na hivyo. Kwa hiyo kumbe shekhe linatumika ima mtu mkubwa umri, au kwa sababu ya ile elimu yake, elimu yake kubwa kabisa, basi anapewa elimu kwamba yeye ni shekhe, au kwa sababu ya kwamba yeye ni mtu mwenye kumiliki mali tofauti na watu wengine wanavyomiliki mali zao. Labda tuseme tunaweza tukamwita Sheikh SS Bakhresa, Sheikh. Sasa kwa nini? Kwa sababu ni ana hadhi kutokana na mali yake, au ma ashbaha dhalika. Wala tutlaqu ala saghiri, lakini shekhe halitumiki kwa mtoto mdogo au kwa mtu ambaye hajafikia umri wa utu uzima. Lakini kama qultu, lakini kama nilivyosema, tafashat alana, hivi sasa imeenea, hatta kada yulaqabu bishekhi man kana jahilan, apewa mtu jina la shekhe hata jitu jinga jinga kabisa, lam yaarifu shay'an, hajui chochote, pia aambiwa kwamba ni shekhe. Hao mjaona wenyewe shekhe bwana shekhe, ukimwangalia kavaa bonge la cheni hapa, sasa huyu shekhe gani? Natumika ili shekhe, ndio nikasema kwamba tunafahamu vibaya. Pengine kuna mtu tu kavaa tu kanzu, shekhe, salamu alaykum shekhe, bwana, hilo kanzu tu kavaa, hilo ni vazi, lakini hana kwamba hana ile kwamba ni ana elimu ya kuitwa shekhe. Wa hadha fima ara la yanbaghi, anasema hili jambo ambalo mimi silioni. Anamalizia anasema shekhe, falladhi ara, lile ambalo mimi ninaloliona ni kwamba annaha la tutlaqu kalimatu sheikh, neno shekhe lisitumike. Ibn Uthaymeen anasema lisitumike ila isipokuwa ala man yastahiquha, yule ambaye anastahiki kuitwa jina hilo la shekhe. Imma itakuwa likibarihi, kwa ukubwa wake, kwa maana ni mtu mzima, au lisharafihi, au kwa utukufu wake, au wasayadatihi, au kwa ule ubwana wake, fi qaumihi, katika watu wake, wa ilmihi, au liilmihi, au kwa elimu yake. Kwa hiyo hapa tunafunga mjadala kwamba suala la shekhe aitwe mtu ambaye alokuwa mtu mzima, au aitwe shekhe mtu mwenye ile hadhi na utukufu katika ima kabila lake, au katika nchi yake, au katika watu wake, au katika almuhimu. Mfano labda nikupe mfano, huku UAE kulikuwa kuna mtawala, nafikiri shakufa huyu, anaitwa Sheikh Khalifa bin Zaid bin Al-Nahyan, Sheikh Khalifa. Sasa hili shekhe, hili neno shekhe ni kwa sababu yeye ni mtawala na pengine ukoo wake wote.
Wanaitwa nani? Shekhe, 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 mpaka watoto zao shekhe. Sasa hii anasema nani, Ibn Uthaymeen, inaweza ikatumika kwa mtu kwa sababu ana sharaf, ni sayyid, ni bwana, ni mtawala. Hata nakumbuka Unguja, rais wa mwanzo baada ya mapinduzi, basi pia alikuwa anaitwa shekhe. Yasomwa sasa taarifa habari. Rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Abedi Amani Karume. Sasa ile sawa. Kwa sababu nini? Ni mtawala, hana elimu yoyote, lakini kwa vile unaweza ukamuita nani? Sheikh. Lakini hivi hivi tu majiani humu basi shekhe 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 shekhe, kaja mtu anazungumza Kiarabu kidogo shekhe shekhe, ana ndevu kidogo shekhe shekhe. Sasa matumizi ya shekhe inakuwa ni mabaya kabisa kiasi hicho. Ndiyo maana ikabidi tuyazungumze haya katika hali ambayo watu waweze kutanaba. Lakini baya zaidi ni lile ambalo sasa watu wanasijua wanamtaka nini Allah, wanamchokoza Allah, sijui wanachokoza Waislamu. Baya zaidi katika hii mitandao hii, hata mimi nilistaajabu sana sana kabisa kuona hili tamko la shekhe tumefikia huku jamani. Kuna clip moja imeandikwa hivi, alafu kuna picha hapa. Sheikh Mansur na Zahoro matelefoni Jangwani leo. Sheikh Mansur na Zahoro matelefoni Jangwani leo. Nafikiri hii ndio ile siku ile Yanga sio na wamekabidhiwa kombe zao, sio kitu kama hivi. Sasa picha iliyokuwepo, huyo Sheikh Mansur ana matatu, ana marasta, kavaa kepu, hajavaa shati, mapete. Sasa huo mtihani mkubwa. Haya, yani ni vitu ambavyo ukiviangalia vinachekesha. Mmoja katika comments anasema, shekhe gani anayeimba jamani, mbona mnampa mtu sifa tukufu ambayo hastahiki? Anasema huyo mmempata wapi, amepata wapi ushekhe? Acheni kumpa cheo kikubwa hicho, komeni kumuita shekhe. Hawezi kuwa shekhe wala mchungaji, huyo ni mtu wa dunia tu. Mwingine katika comment zake anasema bange mbaya. Shekhe anacheza muziki, tafuteni majina kupeana jamani. Mwingine katika comment zake anasema shekhe kalewa hatari. Yani mwingine anasema kama huyu shekhe kavaa kichupi hapo alafu yani sasa hapa nafikiri ndugu zangu Waislamu lazima tutanabah kwamba hili jina la shekhe nalo mbona wanataka nini hawa mpaka wameacha majina yote. Sasa mtu ati mpiga mziki ana jina la shekhe, halafu watu wamekaa tu sasa sijui wanagaiwa fedha hatujui hivi. Sasa huyu bwana nafikiri huyu ni bwana Diamond huyu anaitwa. Jina lake kamili anaitwa Nasibu Abdul Juma. Amezaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 Tandale, hapo Tandale. Leo tuambiwa Sheikh Mansur. Sasa kama hamjui jina lake nitachukua muda wenu kidogo, hebu sikilizeni. Watu kama hawa wameacha majina yao na sisi tumewacha kuwaita. Sasa ndio wanaita mashekhe. Na hii ni hatari kwa sababu kesho kutwa watakuja Sheikh Ali Kiba, kesho kutwa sijui watu wa mpira hawa, nani sijui mwenye kapata kiatu cha dhahabu sijui Sheikh Saido Mtanzo Kiba. Sasa itakuja mashekhe we. Kila mtu atakuwa shekhe. Mpaka mateja nayo wanauza kete, anaenda pale kwa shekhe pale Sasa huyu bwana Diamond, huyu bwana Nasibu Abdul Juma, tunampatia jina lake. Katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema katika volume 11 nambari 565 ukurasa, lamma kana al-ghina'u wad-darabu bid-duffi wal-kaff min amali an-nisa, pindi pale ambapo ilipokuwa suala la kuimba, wad-darb ad-duff na kupiga dufu, wal-kaff na kupiga makofi, haya yalikuwa ni mambo ya kike. Kwa hiyo ukiona watu, haya ni mambo ya kike haya. Anasema kana salafu yusammuna salaf. Si kila mtu hapa anajisema mimi salaf, mimi salaf. Sasa masalafu walikuwa wakiwaita man yaf'al dhalika, wanafanya hivyo minar rijal, katika wanaume, wakiwaita mukhannatha, kwa Kiswahili makhanithi. Wayusammuna rijala almughanniyina, na walikuwa wakiwaita wanaume wanaoimba, wanaita nini? Wanaita makhanithu. Sasa hili ndio jina linalomfaa huyu Nasibu Abdul Juma, jina lake ni hili, lakini sababu sisi tumechelewa kumwita mpaka sasa anajiita yeye Shekhe Mansur. Haiwezekani. Shekhe basi avute mabangi, mzinifu, akate, apande juu ya stage kukata viuno tu na hivi na hivi na hivi, alafu shekhe, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hii leo nafikiri nilikuwa nataka kufahamisha nini maana tamko la shekhe. Nimechukua muda wenu kidogo kwa ajili ya faida. Kuna maswala lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuyajibu.